Askofu wa Kanisa la Anglican Tanzania Dayosisi ya Mpwapwa Mhashamu Rosenett Kingamkono amewataka waumini wa kanisa hilo kuweza kujitokeza katika masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia ameasa serikali kuweza kufanyia maboresho changamoto zote zilizojitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 ili kuweza kuwa na taifa huru na la haki.
Hassan, rais kipenzi wa nchi hii, rais wa awamu ya sita. Sasa taifa letu liko kwenye uchaguzi. Kwa historia nyingi zilizopita, na sasa kuko kuandikisha daftari la wapiga kura, na wilaya yetu kama hawajatukosea kwenye mitandao, tarehe 27 wilaya ya Mpwapwa mpaka tarehe 2 Januari ni uandikishaji wa wapiga kura, na wadau vya aibu vilivyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wenzetu wanaohusika na mamlaka zinazoshika dhamana, naomba visahihishwe ili uchaguzi unaokuja 2025 wa rais, wa bunge na hawa madiwani uwe uchaguzi wa haki, maana taifa letu litainuliwa. Kuiona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisimamia haki ili taifa lipate kuinuliwa. Ninyi ndio wabeba haki. Nendeni katumieni fursa yenu, mkatumie fursa yenu ili kuwachagua viongozi mwatakao. Lakini hata kanisa leo hii chaguzi zake unashangaa ni rushwa, na ndivyo ambavyo chaguzi mbalimbali watu wanatoa rushwa ili wapate haki. Na Biblia inasema kama Wakristo, aliyezaliwa Kristo alikuja ili aondoe hiyo aibu ya dhambi. Kutuondoa kwenye dhambi maana yake ni kuleta haki.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo walikuwa na haya ya kusema.
Kristo wa Christmas huo uko wazi kwa Wakristo. Kwa nini Kristo alikuja na maisha ya Kristo duniani. Kwa tunaposherekea ujumbe wa Christmas lazima tujue kwa nini Kristo alikuja na matarajio ya Mungu kwetu wanadamu. Kwa mimi nafikiri uchaguzi ujao uwasaidie kuwaondoa watu kwenye ukombozi wa masuala ya kawaida kuelekea kwenye masuala ya uchumi.
Ametujenga, ametuinua kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu. Tusherehekee kwa amani siku ya leo, kwa utulivu na upendo.
Na pia tunawahamasisha ndugu zetu wote katika sikukuu hii wawe watulivu, waisherekee Christmas kwa utulivu.
Kwanza tunapenda kumshukuru sana Mungu leo kwa Baba Askofu kushiriki ibada pamoja na sisi, na kwa sehemu kubwa Baba Askofu amezungumzia sana kuhusiana na namna ambavyo Christmas imekuja kwetu. Kama Wakristo, watu wa Mungu, tunatakiwa kumpokea Yesu ili azaliwe ndani yetu, abadilishe maisha yetu yale ya kale na tuwe viumbe vipya ndani ya Kristo. Lakini pili, amezungumzia sana kuhusiana na masuala ya uchaguzi na masuala mazima ya serikali yetu, na ambapo amegusia sana basi wale wanaosimamia na serikali wawe waaminifu kwenye namna gani ya kutunza ile haki ya mtu kuwajibika kwenda kufanya uchaguzi ulio sahihi, ili basi haki ya mtu isidhulumiwe. Basi vyombo vya dola ambavyo vinashikilia mamlaka za uchaguzi simame kwenye haki sawa kwa kila mtu. Sisitiza sana kuhusiana na maendeleo ya kata yetu ya Ving'awe na wilaya yetu ya Mpwapwa. Tuendelee kujituma kufanya kazi kwa uaminifu, kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu kipenzi.